Sasa huyu jangili hajafika. Nataka akuje apate nimeenda ni na hii ni ile. Kwani Biblia yangu iko wapi hawa? Hmm? Niliweka hiyo Bible wapi? Be, hmm?
Ah, be. Kwani unaenda wapi?
Natafuta Biblia yawa.
Nipe kihaga. Biblia unataka kuomba?
Hapana, tunaenda ushirika na sijui niliweka Bible wapi.
Hmm?
Nilikuwa nimeingiza ile Bible yangu ndogo.
Unaenda ushirika gani hiyo?
Sinaenda tuko na ushirika leo church.
Shirika ni nini? Kufanya nini huko?
Tunaenda kwa Mama Joni, si unaonanga?
Kufanya nini shirika hiyo? Kushiriki nini?
Kwani hujui ushirika watu wanafanya, si wanaomba Mungu jameni.
Kushiriki tendo gani hiyo? Eh?
Hey.
Kuomba Mungu kitu gani? Wewe hiyo ujinga mimi sipendi. Si uombe Mungu hapa. Kama hapa imekushinda kuomba unaenda kuomba.
Yaani ni wewe umeficha Biblia yangu ama?
Hakuna mimi Biblia nimevinakuuliza unaenda kushiriki nini huko?
Hiyo Biblia nimeweka wapi?
Kushiriki nini? Unaenda wapi ndio nakuuliza, wachana na Biblia.
Naenda kuomba Mungu, tunaenda kwa Mama Joni leo.
Mbona usiombe hapa na uombe na bibi bwana yako?
Siwezi omba peke yako na yangu na wewe. Wewe ni mtu, wewe umezama.
Mbona Mungu anasikia maombi ya kila mtu?
Umezama ndani ya amani.
Zama gani? Hakuna mahali unaenda, wachana na hiyo ushirika. Hiyo kitu unaenda kushiriki huko mimi sipendi.
Si uliona hata hao watu walikuja hapa. Sasa mimi ikifika wakati ya kuenda kwa mtu unanikataza.
Niliwaona gani? Si hapa ndio mlizoea yule pasta alikuja anakushika hapa kichwa unaanguka hapo vizuri. Hizo ndio vitu unaenda kufanya huko.
Si nilianguka juu nimezama ndani ya Holy Spirit.
Mimi hizo tabia sipendi bwana. Hiyo hakuna Holy Spirit.
Si mimi ni kondoo wa Mungu.
Hakuna kondoo. Mimi sikuoa kondoo, mimi nilioa mwanamke. Kama wewe ni kondoo, rudi kwenyu uende ukule nyasi.
Mimi ni kondoo wa Mungu na ndio maana nilianguka hivyo.
Hakuna ushirika yenye unaenda.
Nimezama ndani ya Mungu.
Hakuna ushirika unaenda.
Ha?
Kitu unaenda kushiriki shiriki hapa ndani.
Sasa unanikataza hadi kuenda kuomba Mungu yao.
Si uombe hapa peke yako. Lazima uende.
Siwezi omba peke yangu, nitaomba peke yangu aje?
Hakuna mahali unaenda. Mimi najua tabia hiyo siku hizi mapasta wengi sio mapasta. Wengine ni watu tu.
Si unipe tu Biblia nitoke niende niombe Mungu yangu na amani.
Hakuna kitu unaniambia.
Kama unataka tuende na wewe basi.
Mungu sio mtu wa kucheza nayo. Mungu sio mtu wa kucheza na yeye.
Tuende na wewe tuombe.
Endeni hiyo vitu mnaenda kufanya mjue Mungu sio mtu wa kucheza na yeye. Next time alikuja hapa akikushika tu hivi umeshaanguka upside down.
Maombi yangu, ule ni mtu wa Mungu, nabii mkuu wa Mungu.
Hakuna mambo na nabii. Mungu wako waomba Mungu wako peke yako.
Akikushika lazima uanguke.
Hakuna mtu anakuja ati anakushika. Mtu anakushika ni bwana yako mwenye alilipa mahari. Pastor alilipa mahari yako akusike hapa. Kwani wewe ni bibi yake? Acha kuniletea hiyo mdomo mimi.
Nisaidie na Biblia kama
Sitaki kubizana mambo na Mungu. Usiniletee mdomo.
si tunaweza enda na wewe basi uende uone ama.
Acha kuniletea mdomo mambo ya Mungu.
Unajua maombi yangu ndo hata inafanya kila siku unapigiwa simu na foreman kila siku.
Hakuna maombi unajua. Hakuna forma. Sasa hizi kazi ni za maombi. Kiza kubeba simiti na kupasua hata mguu. Ni za maombi. Yeah.
Unajua kuna wenye wanatafuta hiyo kazi na hawawezi pata.
Acha kuniletea mdomo.
Wewe umepata na unapiga nduru.
Jesus is Lord. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Wacha kucheza na maneno ya Mungu.
Leo tunaenda kusoma Jeremiah.
Hakuna kitu Jeremiah unaenda kusoma hapo. Soma hapa. Hata hapa masomo inaingia.
Leo mimi ndo leo naenda kufundisha watu Biblia.
Hata hapa Mungu yuko. Mungu anatusikia. Unafundisha nini wakati ulipewa chance ya kusoma shule kuwe mwalimu ulikuwa danda? Sasa hii unaenda kufundisha nini?
Kwani kila mtu mwenye anafundisha watu maneno ya Mungu amesoma? Usiniletee mdomo.
Hakuna kitu unaniambia. Sasa Sunday school ni masomo.
Si Sunday school, ni wamama wa wenzangu.
Kwani unafundisha wa mama wazee?
Yawa.
Kwani wewe ni mzee? Wewe ni kwani unafundisha gumbaro?
Si unasikia venye una argue wewe?
Unafundisha gumbaro. Unaenda kuwaomba na pastor, sasa hii imekuwa funzo. Mnaenda kufanya nini? Unaona? You are a contradiction.
Hapana, si maombi ikishaisha si kuna Nyasaye.
You are a contradiction. You are a contradiction. You are a contradiction. Hakuna kitu unafanya.
Maombi ikisha si kuna wakati wa kusoma Biblia na mtu anahubiri.
Kusoma Biblia gani? Ulianza na kwenda kushiriki kitu. Sasa hii umeenda kuona mwalimu. Sasa hii tena ni kuomba Mungu. Sasa hii unaenda kufanya nini?
Watu wakishaomba si wanasoma Biblia?
Mkisaomba mnafanya nini?
Si wanafundishwa Biblia?
Hakuna kitu unaniambia bwana.
Mimi ndo leo naenda kuwafundisha Jeremiah 3:16.
Hakuna kitu. Lakini hiyo Jeremiah 3:16 inasema nini? Inasema nini?
Si ndo nataka Biblia, unipe Biblia.
Kama hujui unaenda kufundisha nani? Unafaa ukuwe nayo kwa brain.
Na
Kama mimi najua John chapter 11 verse 25 says, Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me shall never die. Hiyo Biblia imetosha na inatupatia mwelekeo ya kuishi kwa hii nyumba. Hizo zenye unaenda kutafuta kwa Biblia hizo, wacha kuniletea hapa mimi.
sasa hiyo Jesus died inatusaidia hapa aje?
Jesus died for our cross, for our sins.
Jeremiah 3:16 pia inasema you must change the way of your living.
Which change? Which change? Si wewe una change na nini? Wewe una change na nini? Wewe una change ukiona hapa kama kikombe zimeisha, si una change na nini? We change the way you are living. Hiyo ni Biblia inakuangalia ubadilishe nguo. Si ati kila saa umevaa nguo moja kwa mwanaume. Hata mwanaume anachoka. Kwani Biblia inameongelesha nani? Leta ingine Pastor Gabriel. Umegeuka pastor. Unajua Biblia hapa.
Mi si pastor.
Praise the Lord, praise the Lord again. Hakuna mahali unaenda, mimi sio mjinga.
Nilipewa Biblia mingi.
Mapasta siku hizi wamenyang'anya watu mabibi mabibi.
Mimi kwani mimi ni ama bibi?
Oh, ukizawalelea vizuri sasa unametameta unametameta.
Mimi naenda. Kama ushaficha hiyo Biblia yangu, wacha niende hivyo.
Oh. Hakuna mahali unaenda. Na kama umeenda you go for good.
Nishaziandika. Si ilikuwa Hosea na Jeremiah.
Go for good. Si unaenda kwa pasta, go for good uende kama Elijah. Hakupanda hata basi. We go for good.
Wacha niende, hata Mungu ataelewa.
Uende kama Elijah. Enda tu go for good. Do the do before the do does and never come back again. I will not love you again. You will not be my wife. Oh, wewe unacheza na mimi.
Yaani wewe hutaki hadi niende kanisa, hutaki niende kazi, hutaki niende choo, hutaki niende
Kanisa kitu ilikuwa misirika. Ilikuwa misirika. Sasa choo unaenda ona mahali unasikia, badala uniambie sasa hii mabibi za watu wengine wanasema hutaki niende Dubai, hutaki niende Amerika, hutaki niende Mombasa kuuze.
supermarket, hutaki niende, hutaki niende nifanye kazi. Wewe uko na nini ya authority ya kupeleka mtu Dubai?
Wewe unaongelelea choo. Mimi nilioa tu burukenge tu, unaongelelea kuenda kwa choo. Sasa choo nikupatie nafasi.
Kila mahali hadi hutaki nifue nguo, hutaki nipeane chumvi, hutaki nifanye kila kitu.
Usitaki ufue nguo juu umefua, fua, uwezi fua nguo. Wewe unaniambia nini?
Yawa. Hata kama mtu anaishi na wewe, hii ni mtu mimi si nilikuja hapa nikidhani nitaishi na amani.
Unaniambia nini wewe?
Koso.
Ulikuja kuishi na amani, si ulete hiyo amani. Hapa maisha ni ngumu, unasaidia mzii umekaa nde.
Sasa nakwambia vizuri, niende nikuombe.
Kazi yako ni kuenda kufuatana kufuatana na wanaume. Ati naenda kwa pasi na wewe. Uniombe nini? Mimi najua kuomba.
Niende nikuombe uendelee kupata hizo masimu za foreman upatange kazi, tusikose.
Mimi najua kuomba. Oh. Badala uniombe nipate hata contract, wewe unaniombea niende kibarua.
Si pia mimi nakuombea hiyo contract. Ni venye akili yako huwezi fanya kazi ya contract.
Jiombe wewe uko na akili gani? Wewe uko na akili gani umeshinda?
Si contract lazima ufanye kwa university.
Kama kuosha manguo ndio mdosi ananipigia simu ati bibi yako amewacha uchafu kwa manguo. Huwezi hata study kola. Hukuenda shule hata kuosha kola huwezi. Sasa hiyo za kuenda nini? Hiyo Biblia unajua kusoma. Ulikramu kwa kanisa nini?
Biblia najua kusoma, nilikuwa nasoma Biblia nikiwa mdogo. Hata nilianza kusoma Biblia nikiwa class 2.
Ukiwa mdogo kitu ulikuwa unaambiwa na mwalimu wa Sunday school, sema hii unarudiwa mara 20 ndio usike.
Nilikuwa nasomea pasa yetu Biblia hata nikiwa class 2. Hiyo nayo usiguze.
Pastor wa kitambo hakuwa na akili ya sahi. Pastor wa kitambo alikuwa na
Akili ya saa hii na hata tukiendanga saa hii hiyo ndo bado nasomanga Biblia.
hakuna kitu unasoma.
Nani anasoma Biblia kwa kanisa yetu?
Mimi nimekwambia acha kunipigia kelele kama unataka uende kabisa.
Mi naenda.
Mimi nimekwenda, si wewe uko na kichwa ngumu.
Leo niende kabisa.
Enda tu utalala kwa hiyo kanisa.
Naenda na narudi kulala hapa na unipatie pesa nikirudi nirudi na chakula.
Siniletee mdomo mimi, enda kwa pastor kupatie hiyo pesa. Si uende uombe, si unaenda kuomba.
Si umesema nisiende, sinaenda kununua chakula sasa.
Omba Mungu. Omba Mungu, nataka pesa, nataka pesa na pesa ya saba, pesa ianguke kwa hiyo kichwa yako.
Nikishaomba Mungu wewe ndo anakutumia kuleta hiyo pesa. Mungu aendi, kwani mimi ni watu wa Israeli naletewa na mana?
Mimi naomba Mungu wake. Kila Mungu wa mtu, kila mtu aombe na Mungu wake bwana.
Mimi ni mtu wa Israeli naletewa mana.
Acheni kucheza na mambo ya Mungu. Kila saa mwanamke ameenda kupotea kwa wanaume ati nilienda kuomba, Mungu sio rika yenyu. Hiyo kitu mnataka.
Mimi nikishaomba Mungu, Mungu natamani pesa, anakutumia kuniletea hiyo pesa.
Oh.
Haezi niangushia pesa.
Naambia huyo pasta Mungu sio mtu wa kucheza na mtapata tu game imewashika mkakwama hapo.
Kwani mimi ni Moses? Gamu ya nini? Si unasikia akili yako
Mimi nasema game ya sellotape, ninasema game yako. Nimesema game yako.
Sasa gamu na maombi inaingiana aje?
Hata kuniletea mdomo.
Gamu na maombi.
Hata niende nirudi kwa kibarua naongea na mtu afikiri.
Na unarudi na ndo umeingia hapa.
Hauendi, nafunga hiyo mlango.
Ya automatic. Yaani siwezi enda kila mahali kwa hii nyumba. Padri, sioni kama nitakuja.